Habari kubwa mjini imekuwa ni kuhusiana na Alikiba kuivunja rekodi ya Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz bana aliweza kuweka rekodi yake baada ya kuachia ngoma yake ya mapiano ambayo inafahamika kama Iyo, na ni moja kati ya rekodi ambayo imeweza kuzungumziwa na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Alikiba, King of Music, ameweza kuja na rekodi yake mpya kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania. Tumeona magazeti mbalimbali yaliweza kuzungumzia kwamba Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi ambayo huenda hata Wamarekani wameweza kuishangaa. Sasa Alikiba yeye amekuja na rekodi mpya ndani ya masaa 12 ameweza kufikisha zaidi ya views milioni 1. Kama ambavyo unaitizama hiyo video hapo, ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa blessing sana kwa King of Music Alikiba, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vichache sana nchini Tanzania. Watu wanajiuliza sura zao wataziweka wapi. Nikukumbushe tu kwamba masuala ya views yamekuwa makubwa sana kupitia hawa wasanii ambao tumekuwa tukiwafuatilia. Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa sana kwenye views. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake jana, tulifahamu sababu ni kwa nini Alikiba hakuachia hiyo video yake ya JEALOUS. Sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya msiba ambao uliweza kutokea wa mtoto wa Masudi Kipanya, na kiukweli Alikiba alikuwa ni rafiki yake mzuri sana. Kwa hiyo Alikiba akaamua kuhairisha kuachia hiyo video na kusema kwamba ataitoa siku ya leo ambayo ndo ameweza kuiachia. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vya kushangaza sana, kwa sababu rekodi ambayo ameweza kuweka Alikiba ni moja kati ya rekodi ambayo imewashangaza watu wengi sana, sio mimi tu, Watanzania wengi sana. Na huko sasa kwa wale wa upande ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na uchawa, kuhusiana na ushabiki mbalimbali, wameweza kushangilia sana kwa kuona kile ambacho ameweza kukifanya Alikiba. Ni moja kati ya kitu ambacho kikubwa sana. Pongezi, makofi mengi sana kwa Alikiba kwa sababu hii imekuwa ya pekee sana. Sidhani kama kuna msanii mwingine atakuja kuivunja hii rekodi hivi karibuni. Hatufikirii sana kwa sababu Harmonize pia naye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anavunja rekodi na anatamani kuzivunja. Je, akiachia video yake ya Mandakiwe ataweza kuivunja rekodi ya King of Music Alikiba? Hayo ndio maswali mengi yamekuwa yakiulizwa na watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo Alikiba ameamua kuonyesha kwamba I'm the king. Tunaona sasa haya mambo saizi hayana mwenyewe. Ni nani ambaye aliweza kuwafundisha hawa washikaji na wenyewe kuweza kununua views? Hatufahamu kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na nyimbo ya Alikiba JEALOUS kuweza kununuliwa views. Tunafahamu mambo mengi sana yameweza kutokea kuhusiana na wasanii kununua views na vitu kama hivyo, lakini kwa Alikiba ni kama limekuwa ni swala fulani vile kushangaza. Hatujamzoea Alikiba kumuona kwenye haya mambo, hatujazoea kabisa kumuona Alikiba akivunja rekodi kama hizi. So ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Maswali yanabaki kwako sasa, ni kweli Alikiba kanunua views? Tunasema nini sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa sasa? Kimewashangaza watu wengi na watu wengi wanajiuliza hili swala linawezekanaje kwa Alikiba? Tumezoea kuona kwa Diamond Platnumz. So hii inatengeneza njia fulani hivi tofauti kabisa, na huu mfumo unaweza ukawasababisha wasanii wengi na mashabiki wakachukulia hivi vitu ni vya kawaida sana. Diamond Platnumz alikuwa anaziweka hizi rekodi na watu walikuwa wanazizungumzia sana, ila kwa sasa imekuwa ni kwa Alikiba. Alikiba kuiweka hii rekodi lazima tumzungumzie kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza. Hapo awali nimekusogezea story ya Alikiba kuweza kufikisha subscribers milioni 1. Ni amechelewa sana kwa sababu ni msanii mkubwa na alitakiwa kuwa na subscribers zaidi ya milioni 1, lakini mwendo wake wa taratibu umemfanya aweze kufikisha subscribers milioni 1 kwa kuchelewa zaidi. Sasa swali linakuja ni kwa nini Alikiba ameweza kufikisha views ndani ya masaa 12 views zaidi ya milioni 1 kwenye nyimbo yake ya JEALOUS. Haya maswali yamekuwa mengi sana na tunaanza kuona sasa jinsi ambavyo wasanii wanatuonyesha kwamba njia zao wanazopita ni za ukubwa zaidi, na kila mmoja amejaribu kuonyesha kwamba I'm the big, unaelewa bana. Diamond Platnumz anaonyesha katika nafasi yake kwamba mimi ni mkubwa, lakini Alikiba pia naye ameonyesha ufalme wake kwamba I'm the king, unaelewa. Ukiwa mfalme wa muziki bana, lazima kuna mambo uyafanye. So Alikiba ameweza kulifanya hilo jambo la kwanza kwa kuonyesha kwamba mimi bana ni mfalme, pamoja na kwamba we ni simba na unafanya ya kwako, ila mi pia ni mfalme katika hizi mbuga ambazo wewe unakuwa unatembelea, kwa lazima utoe respect.
Hii imekuwa ya moto sana kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kumwona Alikiba akiweka hii rekodi mpya. Ni rekodi kwa mara ya kwanza kabisa. Tunajiuliza tu, Harmonize akiachia nyimbo, je, itakuwa ndani ya masaa mangapi? Msanii sasa tunakoelekea huko, kuna siku msanii atatoa nyimbo alafu ndani ya masaa 4 5 tutaona ana views milioni 1 huko. Hapo ndo tutaongea, tutachoka. Kiukweli imekuwa ni siku nzuri kwa mashabiki wa Alikiba King of Music ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, na hii imekuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa muziki mzuri kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akisemwa ana sauti nzuri na anaimba vizuri. Ni mwanamuziki na sio msanii. Unajua kuna wasanii na mwanamuziki. Alikiba anaimba, tunamuona jinsi ambavyo anafanya. Kama umekuwa ukimfuatilia kutoka kwenye Cinderella na nyimbo zake za zamani huko, utakuwa unaelewa ni kwa nini nasema ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwa usanii tuachie wasanii wengine. Ushindani umezidi kuwa mkubwa sana baina ya Alikiba King of Music, Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize. Nani atakuwa bingwa katika hivi vitendo vya kununua views na hivi vitendo vya kuendelea kuhusishwa na kwamba wananunua views, au ni nani ambaye atakuwa bingwa wa mabingwa wa kupata views wengi ndani ya masaa machache? Kwa sababu ndio imekuwa story kubwa sana mjini, kila mmoja anatamani kupata views wengi kabla ya masaa 24, lakini sasa hivi ni kabla ya masaa 12 mtu ameshafikisha views milioni 1. Sasa wewe ni nani? Usitamani kuwa kama Alikiba King of Music. Bana, hii ndio imekuwa story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukijaribu kuifuatilia ni nyimbo ambayo imeenda vizuri na likes pamoja na comments zimebalance kutokana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ukinunua views kuna vitu lazima havita balance, lakini kwa Alikiba tunaona kama kuna mzani fulani hivi umebalance, views wako sawa hivi ukiangalia, lakini pia ukiangalia likes wako sawa, ziko sawa, comments pia zinaendana na kile ambacho ameweza kukipata, unaelewa bana. So pongezi sana kwa Alikiba kufikisha views zaidi ya milioni 1 kabla ya masaa hata 24, yeye ni ndani ya masaa 12. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kwa sababu utaendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Ni hapa hapa Bongo Touch. My name is JS JS Glam_TZ. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu, lakini pia Bongo Touch unaweza kutupata hivyo kupitia Instagram yote.